Ni kwamba katika mwaka huu tunatimiza miaka 40 toka bendi imeanza, na tulianza mwaka 1978 hapa Dar es Salaam, na kipindi hicho ndio nimemaliza shule. Tulikuwa tunaenda kwenye kufanya huduma kwenye shule, kwenye vyuo, tunaimba, tunaonyesha sinema, na tumeendelea kwa jinsi hiyo, na tunamshukuru Mungu tumeendelea polepole, lakini miaka 25 iliyopita zaidi ya bendi tukaanzisha kitu kingine kinaitwa New Life Youth Camps, yani huduma kwa vijana kwenye shule na vyuo, tunawaalika, tunakuwa na kambi za vijana. Kwa hiyo naposema miaka 40, miaka 40 ya bendi, lakini pia miaka 25 toka tumeanza kufanya kambi za vijana. Na unaweza kushangaa sasa bendi vijana ni namna gani? Jina kamili la huduma ni Mission to Youth and Students New Life Band, huduma kwa vijana na wanafunzi New Life Band. Kwa hiyo ujumbe wetu tunawafikishia watu wote na hasa vijana kwa njia ya uimbaji, na tunapiga staili mbalimbali ya mziki kulingana na makundi au audience ambayo tunakuwa nayo. Tunapokuwa kwa vijana kuna biti za vijana ambazo wanapenda, tunapiga hizo. Tunapokuwa kwa watu wazima basi zipo za watu wazima pia ambazo tunapiga. Kwa hiyo mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba ni kwa neema ya Mungu ametujalia kuweza kutimiza miaka 40. Na katika hii miaka 40 kuna wenzangu wawili ambao tulianza nao mpaka leo hii tuko pamoja. Mmoja anaitwa James Kifizi, anajulikana kwa jina la Madevu kwa kuwa ana ndevu nyingi mpaka leo hii. Mwingine anaitwa Gideon, tuko nao pamoja mpaka leo hii. Kwa hiyo katika siku hizi katika mwaka huu wa maadhimisho haya tutafanya kwa muda wa siku tatu. Itakuwa ni tarehe 20, sorry, itakuwa tarehe 30 mwezi wa 8 kule Arusha. Hiyo siku tutafanya huduma za kijamii, kwenda hospitali kuona wagonjwa, kupeleka chochote ambacho Mungu atakuwa ametujalia kupata kwa wagonjwa. Lakini pia tutafanya kuwa na huduma ya kupanda miti. Tutapanda miti katika eneo la shule yetu inaitwa New Life Secondary, kupanda miti. Itakuwa ni siku ya mambo ya jamii na kwa jinsi hiyo. Lakini tarehe 31 mwezi wa 8, hiyo itakuwa ni siku maalum ambayo tutakuwa na wageni waalikwa. Tumealika wachungaji, maaskofu, viongozi wa serikali, wadau mbalimbali, waimbaji wengine mbalimbali watakuwepo. Itakuwa ni siku maalum ambayo kutakuwa kuna chakula cha pamoja, lakini pia hiyo siku itakuwa ni siku ambayo tutazindua kitabu kinachoeleza historia ya huduma ya Mission to Youth and Students New Life Band. Lakini pia siku hiyo itakuwa ni siku maalum ya labda niseme kwamba kamati ambayo inaratibu jambo hili wamesema kwamba hawa watu watatu ambao walikuwepo toka mwanzo na huu ni mwaka wa 40 wanastahili kupewa degree ya heshima. Kwa hiyo hicho kitendo kitafanyika siku hiyo. Kwa hiyo hiyo ni tarehe 31 mwezi wa 8. Lakini tarehe 1 mwezi wa 9, sasa hiyo ni siku ya tamasha. Kuna waimbaji wengi, marafiki wengi ambao tunawafahamu, wadau mbalimbali, wapenzi wa New Life Band, wanafunzi, wanakambi. Sasa tunahitaji eneo kubwa. Kwa hiyo tutakuwa katika stadium ya pale Arusha, Sheikh Abeid pale Arusha, siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 9. Na hiyo siku kutakuwa kuna uimbaji na New Life Band tunaendelea na mazoezi ya nyimbo za zamani ambazo tulikuwa tunaimba miaka hiyo. Albamu yetu ya kwanza tulirekodia studio ilikuwa mwaka 88. Nakumbuka tulirekodia Denmark, itakuwepo na albamu zingine nyingi hapo katikati. Lakini pia tunajitahidi kuwasiliana na wale wote ambao wamekupitia katika New Life Band ili siku hiyo wawepo. Tunafanya mazoezi ya pamoja ili tuweze kuimba nyimbo za zamani jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe unayesikia taarifa hizi kwamba uweze kufika, uweze kushiriki pamoja katika kumshukuru Mungu kwa kitu hiki ambacho kwetu sio cha kawaida, kutimiza miaka 40. Sio kwamba sisi ni wataalamu sana, lakini kwa neema ya Mungu ametuwezesha kutimiza miaka 40. Kwa hiyo pia ukisikia habari hizi naomba umwambie na mwenzako ili aweze kufika. Na pia kamati ya maandalizi Kuna mambo ambayo wamepanga mambo mbalimbali. Maandalizi haya yana gharama kubwa. Kwa hiyo wakashauri kwamba unajua kuna watu wengi, kuna wanakambi wengi wanaweza wakawa sehemu ya kuchangia katika maandalizi haya ya hii tukio. Kwa hiyo kuna namba za M-Pesa, za Tigo Pesa ambazo wameweka kwa wewe mwanakambi, wewe mdau, wewe mpenzi wa New Life Band, unaweza ukachangia ili kufanikisha hii shughuli. Lakini naomba usikose, na pia niwashukuru Global TV kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kukutangazia na kuwasiliana na wewe mtazamaji na wewe msikilizaji wa kipindi hiki katika tukio hili maalum la kumshukuru Mungu kutimiza miaka 40 ya huduma ya Mission to Youth and Students New Life Band. Na hiyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 itakuwa sio New Life Band peke yake na waimbaji wa zamani ambao tulikuwa katika New Life Band, lakini tumealika waimbaji wengi mbalimbali wa gospel watakuwepo. Lakini pia tumealika, sasa majina ni wengi sana siwezi kukumbuka kichwani, lakini watakuwepo wengi sana. Lakini pia zaidi ya hapo kuna kwaya za zamani. Kwa mfano pale Arusha kuna kwaya za zamani sana, kuna pale St James, kuna KKT pale, ni kwaya za miaka mingi sana. Nafikiri katika miaka ya huduma nafikiri tunakaribiana karibiana, lakini tumeona pia kwa kuwa tunakumbukwa kitu cha huduma ya miaka 40, ni vizuri kualika nao pia waweze kuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya matukio mbalimbali ya kufurahisha, ya kumshukuru Mungu. Kutakuwa kuna documentary itakuwepo ya kifupi kuangalia tu kwamba ni nini kilifanyika, mambo gani yalifanyika hiyo siku. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana. Yaani nakutia moyo usikose kabisa kabisa. Wewe ambaye uko Arusha, hebu wahamasishe na wenzako tufike pale stadium. Nafasi ni kubwa kabisa, hutakosa nafasi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.